Karibu katika sehemu ya nne ya simulizi yetu inayojulikana kama Meli ya Mizimu. Lakini kama bado hujasubscribe, subscribe leo kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na simulizi nyingine nzuri kama hizi. Karibu. Nakumbuka nilitoka bafuni msobe msobe nikikimbia ili niweze kuyaokoa maisha yangu. Hakika sikumalizia kabisa kuoga. Nilikuwa nimeoga nusu ya mwili wangu. Nakumbuka baada ya kufika chumbani kwangu, mawazo yalinijaa, kichwa changu kikaanza kuwaza kweli kweli. Mara ghafla usingizi nao ukapiga hodi. Basi nikawa nimelala fofofo. Nililala kweli kweli. Nikiwa katika usingizi ule tulivu, fikra za akili yangu zote zikaanza kunipeleka katika vyote ambavyo vimeweza kunitokea. Nikaota maisha yangu niliyokuwa nayaishi kabla, nilipokuwa natoka asubuhi kwenda kutafuta riziki ya siku. Nikawa nakumbuka jinsi nilivyojichanga kwa hali na mali kwa kudunduriza senti kidogo kidogo ili niweze kupata fedha za kuweza kupanda ile meli iliyokuwa ya kifahari sana. Nikakumbuka mpaka tukio la kwanza lililonitokea nilipokiona kitu cha ajabu kilichokuwa kikitoa sauti chumbani mwangu nilipokuwa nimejilaza. Ndoto ile ilizidi kunipa kumbukumbu kwa kunikumbusha chumba changu kizuri nilichokipenda kilipobadilika rangi na kuwa kama jengo pagala lililotelekezwa kwa muda mrefu. Kisha nilibaki tu kusoma maneno yaliyokuwa yameandikwa Bergubede Daitoten. Nikakumbuka mpaka kile kisa cha binti ambayo nilikuwa nikiongea naye jana yake alipokuwa akikimbizwa na vitu nisivyovijua, huku nami nikiangalia jinsi gani naweza kujiokoa. Nikakikumbuka kisa kingine cha vitu visivyojulikana vilivyokuja mbele yangu, vilivyokuwa na sura za kutisha, vikiniambia maneno ya kutisha. Baada ya kuyakumbuka yote, nilitoka usingizini upesi, huku mawazo yakiwa yamenijaa, nikiogopa kwa shauku kubwa sana.
Kimerudi, kimerudi, kimerudi.
Nilianza kuwaza huku nikitoa machozi, nikijiuliza natokaje katika ile meli ya mizimu, huku meli yenyewe inaendelea kuchanja mbuga bila kurudi nyuma, na huku nikiwa sijui kabisa wapi tunaelekea. Nakumbuka nilizidi kuwaza sana, kuwaza na kuwazua, nisijue wapi pa kwenda. Akili iliweza kuniambia kwamba itakuwa bora nikiweza kumtafuta yule binti, labda anaweza kuwa na msaada mkubwa kwangu. Basi na mimi niliunga mkono akili yangu, nikatoka pale nilipokuwa nimekaa, kisha nikanyanyuka, nikaanza kumwangazangaza wapi nimpate binti. Nilikwenda kwenye ghorofa ya kwanza, nikamtafuta kweli kwa kina, lakini sikuweza kumpata. Kisha nikazipanda ngazi, nikaelekea ghorofa ya pili, sikuweza kumpata tena. Lakini nilipofika ghorofa ya nne, niliweza kukutana naye. Hakika nilisikia kama moyo wangu umesuzika. Cha ajabu ni kwamba baada ya kufika kwa yule binti, nilihamaki binti yule kuanza kunisonya mimi, akinitupia lawama kubwa kweli kweli juu yangu. Hakika sikufahamu nini alikuwa anamaanisha. Baada ya kuendelea kumdadisi, aliniambia kwamba mimi nimekuwa nikimwijia mara kadhaa usiku. Kisha binti hakutaka niendelee kuongea lolote, alinyanyuka na kwenda zake. Nami kichwa kiliendelea kujawa maswali, nikijiuliza msaada wangu tena leo kwa nini umezima? Hakika nilibaki katika njia panda. Nakumbuka nilianza kutafuta jinsi gani naanza kujiokoa kutoka katika meli ile ya mizimu.
Akili ilianza kunicheza kweli kweli. Nakumbuka nilianza kwa kwenda kwenye chumba cha mwongozea meli. Nilipofika katika chumba cha mwongezea meli, nilihamaki sana kuona hakuna mtu yeyote anaongeza meli, bali meli ilikuwa inajiongoza yenyewe. Ni kitu kilichonistua sana. Basi nikajua sasa hii kweli sio meli ya kawaida, hii itakuwa ni meli ya mizimu kweli. Nilianza kutafuta njia za kuanza kujiokoa, nikipita hapa na pale, lakini nikaanza kuwaza wapi naweza kupata yale maboya ya kuweza kujiokolea. Basi nikaanza kukitafuta chumba cha maboya ya kujiokolea yako sehemu gani. Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu, nikaanza kuyaona mahara yalipo. Kidogo niliweza kufarijika sana, nikajua sasa naweza kuenda kujiokoa. Nakumbuka ilikuwa ni usiku wa manane. Niliweza kuyachukua yale maboya na kuyavaa, huku nikasimama juu kabisa ya kilele cha meli, nikaweza kujirusha katika maji ndani ya usiku ule uliokuwa mkubwa sana. Lilikuwa sio jambo la kawaida, bali ni jambo ambalo lilihitaji ujasiri mkubwa ndani mwake. Nikiwa sijui wapi niendako, nakumbuka mawimbi ya maji yalinipeleka kadiri yalivyotaka yenyewe, mara kulia, mara kushoto, mara magharibi, mara mashariki, kaskazini au kusini. Hakika ilikuwa ni tabu kweli kweli. Nilipotazama uwanda wa bahari, niliona kote umefunika. Niliona kama paa lililofunika katika bahari. Sikuona walau meli inayokatiza karibu yangu, wala kisiwa chochote kilicho karibu yangu, bali nilibaki kuyaona tu maji na mawimbi ya bahari. Hakika yaliendelea kunipeperusha kweli kweli, kama bendera inavyopeperushwa na upepo. Nikiwa naendelea kuelea katika maji, huku nikisukumwa na mawimbi ya maji, kwa mbali niliweza kukiona kisiwa. Kidogo moyo wangu uliweza kufarijika, nikajua hapa kidogo nitaweza kupata hifadhi. Basi nguvu ziliweza kurudi tena upya. Angali nilikuwa nishachoka kwa sababu nilikuwa nimesukumwa na mawimbi kwa muda mrefu. Basi nikajaribu walau kuoga kwa kujikokota ili nijaribu kama naweza kukifikia kisiwa kile. Mpenzi mtazamaji wa Kim Swahili Channel, usisahau kusubscribe kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunatumia Kim Swahili na Instagram tunatumia Kim Swahili. Na kukumbusha usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri ya Meli ya Mizimu. Nikutakie siku njema.